Kwa majina naitwa Philip Emmanuel, ni Regional Forest Supervisor kutoka kampuni ya Mkwawa. Ndugu mkuu wa mkoa, sisi kampuni ya Mkwawa ni kampuni ambayo inajishughulisha Forest Supervisor kutoka kampuni ya Mkwawa. Sisi kama kampuni ya Mkwawa tunajikita na shughuli ya ununuzi wa tumbaku, lakini pia katika shughuli za ugani katika kilimo cha tumbaku. Katika shughuli zote hizo tunakwendana sambamba na kumfundisha mkulima pia au kumwelekeza katika hali ambayo anaweza kalima kilimo chake bila pia kuharibu mazingira. Tunawaelekeza namna gani ya utunzaji wa mazingira katika uvunaji wa kuni zao kwenye kulingana na kilimo chake anacholima mkulima. Lakini pia tunawaelekeza wakulima na wafanyakazi wao katika shughuli za kilimo cha tumbaku katika mazingira ambayo hayamwathiri mkulima, mfanyakazi ama watoto katika familia katika dhana ya elimu au katika shughuli za kilimo cha tumbaku kwa ujumla. Lakini pia hapa mbele yako kama unavyoona kuna tumbaku ambayo tumeitenga kwenye madaraja tofauti kulingana na kilimo cha tumbaku kinavyokuwa kulingana na misimu tofauti tofauti. Niko na mtaalamu hapa ambaye ni mtaalamu wa madaraja ya tumbaku, anaweza kukuelezea kwa mapana zaidi kulingana na kama unavyoona mbele yako hapa. Karibu sana.
Asante. Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mimi naitwa Bwana Ambali Kalamba, ni hiyo katika kitengo cha ununuzi wa tumbaku kutoka Morogoro. Na sasa hivi ndio shughuli za ununuzi zimeanza, kwa hiyo tumekuja kuanza shughuli za ununuzi. Hapa mbele yako kuna tumbaku za grade tofauti tofauti. Tukianza na mwanzo hapa, hii tumbaku unayoiona hapa ni tumbaku ambayo, kwa sababu tunaposema tumbaku ni majani, na majani ya tumbaku yanavunwa kuanzia chini kwenda juu. Kuanzia chini yanakuwa mepesi, kwenda juu yanakuwa mazito. Hii unayoiona hapa ni tumbaku ambayo ya ubora wa juu, na hata ukiangalia bei yake inasema ni dola 3.15. Tumbaku hii imepatikana baada ya mkulima huyu aliyeizalisha tumbaku kuzingatia taratibu zote za kilimo cha tumbaku kuanzia shambani, ameweka mbolea ya kutosha, amekatia inavyotakiwa, amevuna tumbaku iliyokomaa vizuri, amepeleka kwenye bani. Bani aliyopeleka ni bani ambayo ni stahiki, bani ambayo ina madirisha ya kutosha, amekausha. Kwa hiyo amepata grade hii hapa inaitwa L1O. L ikiwa inamaanisha kwamba ni leaf, yani majani mazito ya juu. 1 ina maana ni ubora, ubora wa kwanza. EO ina maana ni rangi ya chungwa, rangi ambayo inakwenda kwenye wekundu wekundu. Sasa tumeamua kuweka grade hizi. Hii nayo inafanana na hii kwa majani yote, majani ya juu, lakini hii Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utaona kwamba bei yake ni ya chini, ubora wake ni wa chini. Ubora wake wa chini ina maana sasa ni kinyume ya hii. Huyu tumbaku huyu hakuizalisha vizuri, hakuzingatia matunzo ya tumbaku shambani. Alivuna tumbaku hii ikiwa haijakomaa. Tumbaku inatakiwa ivunwe ikiwa imeshakomaa. Sasa ukivuna tumbaku ambayo haijakomaa ukaipeleka kwenye bani ili iweze kukaushwa, kijani chote hakipotei. Baki maana ya kukausha tumbaku ina maana ni kutoa rangi ya kijani na kupeleka kwenye rangi ya tumbaku. Hiki kijani hata ukaushe namna gani, kijani kinabakia, hivyo kinashusha ubora wa tumbaku.
Kwa majina naitwa Lucas Aaron Mavube, ni mwenyekiti chama cha msingi Kivukoni, natokea wilaya ya Uyui. Kwa kampuni ya Mkwawa imekuja kuleta fursa kubwa upande wa kilimo cha zao la tumbaku kuanzia kwa wakazi wa Tabora wote kwa ujumla. Tangia imefika kampuni ya Mkwawa Tabora imeleta mabadiliko ya kilimo, imeleta mabadiliko chanya. Kabla ya Mkwawa tulikuwa tunalima zao la tumbaku kwa makisio. Mkwawa kaingia, kulima kwa makisio kumekwisha. Tumeanza kulima bila makisio. La kwanza. La pili, fursa iliyokuja kuleta ni kwenye bei. Bei imepanda kutoka wastani wa dola 1.7 kwenda dola 2.00, ambayo kwa kiasi kikubwa imekuja kuboresha maisha ya wakazi wa watu wa Tabora.
Huyu kuna majani mengine kidogo yana ubora mzuri, lakini kutokana kutokuwa na umakini wa kugrade, unakuta saa nyingine anakuwa amechoka na amua achanganye tu. Sasa hii inampa hasara. Wakati wa uteuzi siku ya soko, mteuzi anayopita kuteua anaangalia tu hapa, akiona ipo anamwekea grade, bila kujua kwamba kuna ingine amechanganyia huku chini. Anaangalia ile itilafu ambayo inaonekana. Kwa hapa mkulima anakuwa amekula hasara.
Kwa ndio maana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wataalamu wangu wa bodi wakifika classifier, hii haiteui. Yaani hii anaipa daraja kwa wingi. Anachokifanya anairudisha ile chaguliwa. Sasa wakulima kwa sababu hawapendi reject, wasikia wana riot, wanapiga kelele. Lakini kimsingi ni bora zaidi kwenye kuchagua, sababu kuna hela nyingi ataokoa kuliko kama itauzwa hivi. Na kwa mfano ukiangalia tofauti ya hii na hii, hii hapa ukibadilisha kwa 2500 ni shilingi 900 kwa kilo. Hii hapa ni zaidi ya shilingi 7,000.
Kwa hiyo anakuwa amepoteza karibia shilingi 6,000.
Na hao wametuonyesha makaa ambayo yanaweza kukausha hii tumbaku. Nyie mnasemaje?
Kwa vile ndo mara kwanza ndo wanaanzisha, sisi tumewashauri kwamba wajaribu kuongea na uongozi wa kampuni waone kwamba itakuwaje, kwa sababu kweli ili swala la ukaushaji ndo linasababisha mambo yote haya. Kwanza linaharibu mazingira, lakini kama itapatikana teknolojia ya kisasa ambayo haitumii miti itakuwa ni vizuri zaidi. Sisi tumetembelea hilo banda, tumeona na wenyewe wamesema walishaongea na makampuni wao, watakako pamoja wajue inafanyaje, na ni vizuri zaidi kuongea na vyama vya msingi union waone inakuwaje.
Maana swala sio kuongea. Na moto nayo anatakiwa uwe na moderate fulani.
Ndio.
Maana mkaa ambao ukiwaka sio umewaka. Mnafanyaje?
Ukiwaka.
Maana msije tena mkawapa hasara.
Ni kweli, ni kweli.
Sababu mambo hayo ya kuangalia.
Ya kuangalia, sawa kabisa mheshimiwa.
Ndio. Na nyinyi ndio wataalamu.
Sawa kabisa.
Wakulima wetu wanatusikiliza sisi.
Ndio.
Tunapowaongoza tuwaongoze kwenye kitu cha kweli.
Cha ukweli.
Maana hata hawa wanunuzi wakizingua kuwalipa wakulima wetu, tunapambana na bodi. Tunasema nyinyi si ndio mmewaleta hao wanunuzi. Sasa tena mkulima ndio akadai. Kwa mkiwaleta tunasema bwana, nishati mbadala ni hii, mwache kukata miti, tuhakikishe kwamba ni kweli akikausha tumbaku itatoka yenye ubora.
Sawa kabisa. Hii hapa.
Sio mwambie tena hii iliungua sana au hii haikuungua.
Itatoka ile ubora. Iliungua sana.
Si ndio?
Maana yake na yenyewe ikiungua sana na yenyewe ni tatizo.
Inaleta shida.
Sasa haya ndio mambo ya msingi ya kuzingatia.